Ni asubuhi njema, asubuhi ya baraka, ambapo mpenzi mtazamaji, ninajua umeweza kumshukuru Mwenyezi Mungu maana ameweza kukuamsha katika uso wa dunia akiwa amekubariki na uhai pia. Ninajua mahali ambapo upo umeweza kumshukuru maana tumeweza kuendelea na kuona baraka za mvua ambazo ninaamini ya kwamba kila mmoja alikuwa na kilio mbele zake Mwenyezi Mungu. Kila mmoja alikuwa anaomba hata kama ni kwa njia za aina gani, ulikuwa tu unaomba mvua, na ninaamini ya kwamba umeweza kuendelea na kumshukuru Mwenyezi Mungu. Basi ni Jumanne ya leo ambapo ninamkaribisha mtumishi wa Mwenyezi Mungu Pastor Mutinda akaweze kuendelea na kutubariki na neno lake Mwenyezi Mungu, na pia wewe mtazamaji wetu mahali ambapo upo, ninakukaribisha pia nawe ukaweze kukaribia karibia ili tukaweze kuendelea na kubarikiwa pamoja.
Mtazamaji wangu wa Undugu TV, ni asubuhi ingine tena ya baraka ambayo Mwenyezi Mungu ametujalia na akatuwezesha kuwepo ni kwa ajili ya utukufu wake. Na hivyo tuna kila jambo la kumshukuru kusema ya kwamba anastahili. Hivyo basi ningependa tukaweze kuangalia jumbe wetu wa siku ya leo ambayo ni asubuhi ingine ya baraka. Vile vile nikitaja majina yangu ni Pst Jackson Mutinda kutoka ABC Kikongooni iliyoko Mitaboni. Na hivyo basi ningependa tukaweze kushiriki ujumbe wa siku ya leo ambao ni ujumbe wa baraka kwetu. Na hivyo basi ningependa tukaweze kuangalia kwenye kitabu cha Mathayo mlango ule wa 27 na ni kwenye mstari wa 46. Matthew chapter number 27 and verse number 46. Na nitaweza kusoma kwa utukufu wake Mwenyezi Mungu. Biblia inasema, na kama saa 9 Yesu akapasa sauti yake kwa nguvu akisema, Eloi Eloi lama sabakthani, yaani Mungu wangu mbona umeniacha? Ama Mungu wangu mbona umeniacha? Na tuombe. Baba, katika jina la Yesu, umeleta ujumbe ni kwa ajili yetu asubuhi ya leo. Na hivyo nina imani kuu ya kwamba Bwana utatuwezesha kuweza kulitafakari neno lako. Baba, nena nami na unene na mtazamaji wangu, na ili neno hili likawe la baraka kwake. Na ni katika jina la Yesu Kristo Mwokozi wetu tumeomba. Amen. Asubuhi ya leo mara tena ningependa tushiriki ili neno, na kichwa cha ujumbe wa siku ya leo ni Mungu wangu mbona umeniacha? Mungu wangu mbona umeniacha? God, you have forsaken me. Maneno haya yalinenwa na Yesu wakati alikuwa pale msalabani, wakati alitundikwa pale msalabani. Na hivyo basi ikawa katika mateso ambayo aliyapitia. Ninaamini ya kwamba akiwa pale msalabani, maana mikono yake ilikuwa imeshikiliwa na misumari, maisha yake ama mwili wake uliteseka sana, mwili wake uliumia sana, mwili wake ukawa una uchungu, roho yake ikawa ina uchungu. Lakini jambo la maana ni kwa sababu alitaka anikomboe mimi. Jambo la maana ni kwamba alitaka aniondolee ile hali yangu ya dhambi na aniweke kuwa kiumbe kipya. Na katika kifo chake, ninapofikiria habari ya mateso yake, niwe kiumbe kipya, niitanishwe na yeye na nizaliwe upya. Na hivyo basi kwa ajili ya mateso yale ambayo aliyapitia, Hivyo basi ninaona ya kwamba anamuita Bwana na anamsema, Mungu wangu, mbona umeniacha? Katika hali ile akataka Bwana aweze kuchukua maisha yake, maana wakati ulifika ndiposa tukaweze kuzaliwa tena kupitia kwa kifo chake. Na akaongeza ya kwamba atakaye muamini na kumkubali, hivyo basi ataweza kulipia mateso yake, ama ataweza kuitwa mtoto kwa ajili ya hayo mateso na damu yake. Na hivyo basi maneno yale ningependa nikayachukulie na nikayalinganishe na maneno ambayo yamo katika kitabu cha Isaya 59. Kitabu hiki cha Isaya 59 kuna neno ambalo ni la maana pale, na ndiyo maana taifa letu na maisha ya wananchi na watu wengi katika dunia yanalia, japokuwa Bwana anasema ya kwamba mkono wake haukupunguka hata usiweze kuokoa, wala sikio lake si nzito hata lisiweze kusikia. Yaani maombi ambayo Yesu aliomba akisema, Bwana, kwa nini umeniacha? Ni sauti ambazo zinasikika kwa watu wengi hasa katika dunia, lakini kwa sababu ya dhambi, lakini kwa sababu ya mambo ambayo yanaendelea katika dunia na katika maisha ama katika mambo mengi ambayo yanafanywa na watu ambayo yamefanya Bwana akae mbali nasi. Si kwamba Bwana alikuwa mbali na Bwana Yesu, lakini saa hii ukiangalia ni kwamba ni kana kwamba Bwana amekaa mbali na watu wake. Na injapokuwa wengi wanaomba, injapokuwa wengi wanafanya mambo mengi, lakini ni ishara ya kwamba ya yale mambo ambayo yanaendelea kutendeka ni kwamba Bwana amekaa mbali na watu kwa sababu ya maovu. Na ndiyo maana Isaya 59 anasema, tazama mkono wa Bwana haukupunguka hata usiweze kuokoa, wala sikio lake si nzito hata lisiweze kusikia. Lakini maovu yenu yamewafikisha ninyi na Mungu wenu, na dhambi zenu zimeuficha uso wake, msione hata hataki kusikia. Si kana kwamba tunapolia kwa uchungu kama vile Yesu alilia, si kana kwamba Bwana asikii, si kana kwamba Bwana hatuelewi. Biblia linasema hata kabla hamjaomba ninayajua maombi yenu, ninayajua mahitaji yenu, ninajua shida zenu. Ni kweli Mungu anazielewa vizuri sana, lakini dhambi zetu zimetuweka mbali na huyu Mungu kiasi ya kwamba asituponye. Mkono wake unaweza kunyooka ukashika mbingu na ikaleta mvua, lakini hawezi, kwa sababu tukikula tushibe tutaendelea kumtukana. Ukiangalia mambo ambayo yanaendelea hasa katika taifa yanaendelea kutupeleka mbali na Mungu. Ukiangalia kwa wakati huu unasikia High Court yetu imenena habari ya ndoa za wanaume, na ni jambo ambalo limekasirisha Mungu toka mwanzo. Na kama haya mambo yanaendelea katikati yetu, ni aje Bwana aweze kutusikia na kututendea? Japo kuwa sisi kama wanadamu tunakaribiana sana, tunataka kufanya vile ambavyo sisi tunataka. Jambo hilo linamkasirisha Mungu na linamfanya Asitukaribie, maana Bwana ni mtakatifu. Sisi tumekuwa chukizo kwake kwa ajili ya mambo mengi ambayo yanafanyika. Ukiangalia kwenye kitabu cha Warumi sura yake ni ile ya kwanza, ukiangalia kwenye mstari wa 18 kwenda chini, Biblia inasema japokuwa walimjua Mungu hawakufanya kama Mungu, na ndio maana hasira yake ikawaka juu ya nchi. The wrath of God imewaka juu ya nchi, na kwa sababu ya hiyo tunaona ya kwamba mkono wa Bwana akaupeleka mbali. Japokuwa tunalia kwa uchungu vile Yesu alilia kwa uchungu, japokuwa Yesu alikuwa anatulilia, saa hii tunalia kwa uchungu kwa sababu ya gharama ya maisha, kwa sababu ya ukame katika nchi yetu, kwa sababu ya watu kutofahamu njia mambo vile ambayo yanaenda. Ukiangalia gharama ya maisha imeenda juu. Mungu ameachilia ifanyike kwa sababu kwetu. Kwa nini? Kwa sababu tumemkataa, na hivyo mkono wake akaupeleka mbali nasi. Tunasema ya kwamba taifa letu la Kenya ni 80% ya Wakristo. Kama ni 80%, kwa nini haya mambo yote yanatendeka? Itabidi hao Wakristo wamrudie Bwana na wapitie katika njia zake. Ukiangalia Second Chronicles chapter 7 verse 14, unaona Bwana, there is a call ya repentance. Nikitubu, nikifunga, nikinyenyekea, Bwana anasema ataleta mvua, atafungua mbingu, tutabarikiwa. Hivyo basi, ili tuweze kilio chetu kisikike na Bwana, jambo la kwanza lazima tumlilie Bwana katika hali ya unyenyekevu. Jambo la pili, lazima tumlilie Bwana kwa njia ya kuomba msamaha. Taifa ambalo lina watu wanaomba msamaha, Bwana hutembea nao. Na hayo ndio yalikuwa maisha ya Daudi. Daudi aliishi mtu wa kuomba, na alipoomba msamaha Bwana akasikia na akamtendea. Na tunaona ya kwamba mara nyingi alikaa katika hali ya kukaribiana na Mungu, na katika hiyo hali tunaona Bwana alikuwa anamsikia. Kwa hivyo itabidi sisi kama wanadamu tuangalie ni jinsi gani ambao tutamkaribisha Bwana katikati yetu, na tuangalie ni wapi ambapo tumeenda kando, ndiposa Bwana akaenda mbali nasi. Maana Biblia inasema ya kwamba mkono wake haukupunguka hata usiweze kuokoa, wala sikio lake si nzito hata lisiweze kusikia. Inamaanisha kama ni dhambi ambazo zimetupeleka mbali naye, ikiwa tutaacha hizi dhambi, atasikia na atatenda. Ikiwa mambo haya ambayo tunaona yakiendelea, haya mambo tutayaingino na turudie njia za Bwana, atatutendea. Na jambo lingine ni kutembea naye. Ikiwa tutakubali kutembea na Bwana, atashuka kwetu, ataishi nasi na atatuhurumia na atatuletea mvua ya baraka, na hivyo basi neema yake itatembea nasi. Familia nyingi zimeishi katika hali ya kuhangaika, maana zimemweka Bwana kando. Nchi nyingi zimekaa mbali kwa sababu zimeignore Mungu. Na ni lazima tuangalie huyu Mungu anasema nini ili huu mkono wake uweze kutuokoa. Asubuhi ya leo, mpendwa mtazamaji, lazima tusikilize sauti ya Bwana vile anasema. Kilio cha Bwana, japokuwa alikuwa msalabani na ni Mungu, kilisikika. Bwana alikisikia.
Yesu japokuwa alikuwa Mungu, lakini kwa upande ule mwingine wa ubinadamu ambao ulikuwa ndani yake na ulimfanya apitie haya mambo yote, tunaona maombi yake yakisikika. Jambo la pili, msamaha ni jambo la maana sana kwetu kama taifa. Na jambo la tatu ni kukubali kutembea na Mungu, na Mungu anatembea na Mungu na mtu ambaye ana dhambi katika maisha yake. Kwa hivyo ni lazima tuachane na dhambi ili tutembee na Mungu. Tunapojitenga na dhambi, Bwana anatukubali, anatupokea na kila wakati anatuita watoto. Na jambo la maana ni watoto wanapolia, mzazi anasikia kilio chao. Tujiweke karibu na huyu Mungu na atatutendea. Bwana atubariki na abariki neno lake, na tuombe. Baba Mwenyezi Mungu, katika jina la Yesu Kristo. Yesu akalia akiwa msalabani na akasema ya kwamba Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umeniacha? Tunaona ya kwamba mambo mengi ambayo yanafanyika katika nchi yetu. Tunaona ya kwamba mambo ya kila aina ya mfalme yanatatiza maisha yetu, gharama za juu za maisha, na hata mfalme wa ajabu watu kutojali wale wengine. Tuomba Bwana ukayasikie maombi yetu, unapotusamehe deni zetu, unapokubali kutembea nasi, mfalme wa ajabu, na unaposikia maombi yetu. Ee Baba yetu, bariki mtazamaji na utembee naye katika hatua zote. Na ni katika jina la Yesu Kristo Mwokozi wetu tumeomba. Amen.
Neno hilo la Mwenyezi Mungu ambalo tumeweza kufundishwa asubuhi ya leo na tukaweza kubarikiwa nayo, ninaamini ya kwamba mpenzi mtazamaji, limekuwa ni la baraka kwako, limeweza kukutia nguvu. Na kama Yesu pale msalabani alipoona ya kwamba ni kama Yesu, ni kama Mungu ameweza kumwacha na ni yeye baba yake, aliweza kulilia Mwenyezi Mungu na Mwenyezi Mungu akaweza hata na kuendelea na kumtia nguvu hata akiwa mahala pale, akiwa msalabani. Mungu akaweza kuwa pamoja naye, akaweza kutembea naye hiyo safari yote ya kuwambwa hapo msalabani. Ni kwa sababu yako na ni kwa sababu yangu. Ninajua kuna kile ambacho umeweza kupata asubuhi ya leo kupitia hilo fundisho ambalo tumeweza kufundishwa. Ni maombi yangu tu ukaweze kulitia maanani ili ukaweze kuendelea na kupokea nguvu na ukaendelea kulitia jina lake Mwenyezi Mungu, ili Mungu akaweze kutembea pamoja nawe na ukaweze kuomba msamaha, maana ni dhambi tu inaweza kufanya Mwenyezi Mungu asije akatembea pamoja nasi. Muombe msamaha, yuko tayari kutusamehe na pia kutembea pamoja nasi. Mtumishi barikiwa ni kwa sababu ya hilo neno. Nawe mtazamaji wetu, ninakushukuru maana umeweza kuwa pamoja nasi. Endelea tu na kubarikiwa na Mungu aendelee kuwa pamoja nawe. Shalom.